Sasa tusipolima unategemea tutakula nini? Na yule mzee ndo kakaa kafika pale. Mvua zenyewe hizi zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka. Hapo yule mzee kakaa kule tu nyumbani. Anategemea tumletee.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante sana.
Asante.
Alaikum salaam.
Wema.
Vipi jamaa, kwani kuna shida?
Habari ya leo?
Hamna, mbona sisi tumetoka shambani. Funga kwanza zipi.
Hi.
Unajua Shabani, wewe ni kijana mzuri sana. Alafu siku nyingi mimi nilikuwa nakutamani kabisa. Mbona unashtuka bwana?
Bwana acha hizo bwana, wewe mke wa mtu nini sasa? Wewe si mke wa mtu wewe. Unanitafutia nini mimi kwa yule mzee?
Sikiliza Shabani, unajua hata
Acha huo mchezo huo bwana wewe. Msikize kitu gani mimi?
Si umsikie.
Mtoka zenu shamba nendeni zenu nyumbani kwa bwana, msitafute kunitafutia matatizo mimi hapa nyumbani kwangu juu.
afu sikiliza, unajua unaikosa bahati ya kijiji hiki eh? Kwa sababu unajiona wewe handsome sana au
Vyovyote utavyofikiria, chukua jembe lako nenda zako nyumbani, usinitafutie matatizo. Mimi sina CV mbaya hapa kijijini hapa.
ushaishiwa. Mimi ndo Shakira, sukari ya kijiji. Upo
Sasa kama wewe sukari ya kijiji, mimi tende ya kijiji. Nenda huko huko kwa mumeo.
kwenda huko.
Baridi, nenda. Wewe nini bwana unataka kuleta majanga bwana? Sabiuna. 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 Sabiuna.
Ehe. Njoo. Njoo. Sogea. Ah, unatoka? Jibu, wewe huwezi kusema.
Nimetoka kwenye biashara na Zainabu.
Umetoka saa hizi? Mbona karudi zamani wewe Zainabu hapa? Hebu niambie wewe.
Nimetoka kwenye biashara kweli na Zainabu.
Haiwezekani, Zainabu karudi zamani hapa. Wewe, niambie ukweli ulikuwa wapi?
Nilimtuma kadai madeni.
Una uhakika na wewe unaosema?
Nina uhakika.
Eh?
Ina maana uniamini mimi?
Wewe. Kweli sahihi alivyosema huyu?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Jazba isaidie. Ukweli ndio huo.
Wanawake wa kulindana bwana.
Kulusumu, hivi unatumia nini kutengeneza usamaki wako? Maana ukianza kuja wewe hata si ukitukuta utamaliza wote. Si tuko hapo hapa.
Hii baada tu shangazi, mwenzio mimi watu wananipenda sana kwangu wazuri kama nini.
Haya bwana. Sabiuna. Hivi wewe una karibu gani na Shabani? Maana sielewi.
Kaka, sina ukaribu naye.
Kweli
Kweli, sasa nikudanganya?
mara hapa hatoki. Hata siku ulichelewa kurudi kwa sababu yake.
Hapana. Nilienda tu nilipitia naenda kumsalimia lakini hamna chochote kilichotokea.
Lakini mimi sikulaumu kwa sababu nafahamu fika Mzee Salehe hakuwa chaguo lako. Na Shabani ni kijana mzuri sana, mtanashati, mpole, yani anafurahi na kila mtu hapa kijijini.
Haya, nashukuru kwa ushauri wako lakini mimi sina hata mpango naye.
Kwanza Shabani mwenyewe yule anakuja.
Oya babu vipi? Sabiuna. Yo. Yo wewe Sabiuna nini sasa?
Nenda Sabiuna, nenda. Mimi najua kwamba Mzee Salehe sio chaguo lako, ulilazimisha tu na wazazi wako. Nenda kamsikilize.
Fanya hivyo.
Kwani shida yako ni nini?
Kila siku kuja kunifuata sehemu yangu ya biashara, kwamba mimi ni mke wa mtu. Mbona unapenda kunifuatilia fuatilia? Eh?
Sawa, mimi sijakataa kama wewe mke wa mtu. Ila mimi siwezi kuacha hapa kukufuatilia mpaka wewe unakujaga nyumbani. Tena sikufuatilia hapa tu magengeni. Mpaka kwa mumeo mimi nitafika kama hutaki kuja nyumbani.
Wewe shida yako nini? Kwa sababu ulisaidia kunifunga kile kidonda au ni nini?
Ile njia tu ya mimi na wewe kukutana. Ila sasa lipo lingine kubwa zaidi ya hilo.
Kubwa hilo lipi? Mpaka wewe kashindwa kukusaidia Shakila.
Yaani wewe Shakila kwanza, yani katika kichwa changu hayupo kabisa mtu ambaye ninakupenda na ninakuamini mimi wewe.
Mpaka ukanifuata mimi.
Shakila wa nini sasa? Si unaona jana alivyokuwa ananiforce force huko. Wa nini sasa? Yaani wewe mimi ndo nakupenda kutoka ndani ya nafsi yangu.
Unanipenda.